Dawa, kuna dawa zingine ni kali, si ndio? Hata hii dawa kupita kwenye mdomo ni balaa, lakini hata kama ni kali, ni chungu kiasi gani kwenye mdomo, wewe kama ni mgonjwa, ruhusu ifanye nini? Ipite. Itafanya, yani hata kama dawa haitasema kwa sababu nilipokelewa vibaya, sasa sitafanya kazi. Je, nilipokelewa vibaya, sasa mimi nakataa, sitashughulika, naenda tu kutulia. Ikisha hata ipokelewe vibaya, itafanya kazi yake. Glory to God. Hallelujah. Usipende kuliweka neno la Mungu kwenye hisia. Usipende kuliweka neno la Mungu kwenye hisia. Usipende kuweka neno la Mungu kwenye hisia. Mfano. Ona, mfano. Ile nasema usipende kuweka neno la Mungu kwenye hisia. Umeshaifikia kwenye mahali unasema hivi. Unasikia doubt inakuja. Alafu unaanza niseme nisiseme. Yaani ujue ndio unapingananga na hicho kitu ndani yako tu, mtu mwingine hawezi jua. Niseme nisiseme. Shaka, doubt inakuja, usiseme. Na hata ambao tukisema na isikue hivyo, nifanye ama nisifanye. Unakuwa una hisi, yani usikubali hisia zikutawale. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni hakika, just speak it. Hallelujah. Glory to God. Hata kama utasema kwenye maisha ya mtu na isifanyike vile ulisema, lako ulifanya, wewe una shida. Wewe una shida kwa sababu ulifanya kazi yenyewe, si ndio? Mungu amekuchukulia kwamba umehudumu, umefanya kazi mzuri. Glory to God. Amen, amen. So ukipima neno la Mungu na hisia, kuna vitu vingi tutakwama. Na hapo ndio watu wengi tunatembelea leo. Tunapima pima. Tunapima. Haya. Kuweka kwenye neno la Mungu kwenye hisia. Masaa yenye atakuwa tunataka kuondoka kwenda kufanya uinjilisti. Sasa wingu limekaa na mvua linatetemesha hivi. Alafu unasikia ndani ya moyo kwamba simama katikati ya watu before mtoke, useme kwamba kwa jina la Yesu anga ninalizuia. Sasa unaanza kujiuliza. Nani? Unajua shida, unaona yenyewe yani iko mpaka kuna reason tumeshaanza. Sasa unajua unapingana na hisia zako, niseme nisiseme. Na nikisema alafu nikishatumaliza kusema watu watanionaje? Watu wanasema mimi si mtu wa imani ni. So wewe unafaa usimame kwa imani. Just so akiona hisia zinakataa. Hisia zako asikubali. Zinasema hii hata kwanza unasi wewe hata kwani utakuwa wazimu. Wewe unaona tu mvua kabisa ndio hizo. Hapa kuna la kusema kweli. Wewe nyamaza inye. We just speak it. Hallelujah. Hata kama itanyesha, kwani utakuwa umepunguka? Wewe unajua kujizoesha imani ni nini? Kujizoesha imani, you speak it. Kama itafanyika, unaendelea kuwa na nguvu kweli kweli. Hallelujah. Hivyo, for example, kuombea mtu, kuna watu hapo hujawahi ombea mtu. Ile siku utaombea mtu na apone, utasikia raha nyingi. Ah, kumbe hivyo ndivyo inafanyika tu hivi. Hivi ndio inafanyika. Haujawahi toa pepo ndani ya mtu. Ile siku utatoa aende. Ah, una gain. Na hata kama itafanyika vile ulikuwa unatarajia, uhitaji kata tamaa, endelea kusema imani. Kama huyu nimeomba hajapona, nitaenda kwa huyu mwingine, sitakata tamaa. Huyu mwingine nitaomba atapona kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ma, hebu niambie, umeenda kwa huyu ukaomba hakupona, ukakata tamaa. So inamaanisha sasa wewe kuombea wagonjwa umejitoa kwenye ulingo.
Kwa sababu ya kukata tamaa. So kama nimesema hili halijatimia, nitasema tena kesho. Hallelujah.
Kuna hadithi moja nimewahi kusikia ya kuna ndugu fulani walikuwa wanafanya uinjilisti.
Yeah. Yeah.
So mahali walienda kuhubiri injili, kukawa na mtoto, I think alikuwa ni mtoto kiwete.
Yeah.
So wakati alihubiri injili, wale watu wakamsihi aombee huyo mtoto. Sasa wakati alimwombea, hakuna chochote kilifanyika. Sasa huyo ndugu akaona aibu na akaamua kwamba hata ikanyaga hiyo maeneo kwenda kuhubiri injili tena. So sijui kuliendaendaje, baada ya karibu mwaka hivi ikawa amerudi pale kwenye ile eneo bado kwenye shughuli za kuhubiri injili. So wale watu wakamuona wakamjua. So wakamuona wakamfurahia sana, wakashangilia. So akijaribu kujikumbusha ni kina nani, ndo akaanza kumwelezea hadithi. So anamwambia usiku huo huo baada ya kuwa ameomba, anasema mguu wa yule mtoto ulimea huo usiku.
Ulimea.
Ehe.
Imagine.
So mtoto akawa mzima hadi wakamwonyesha mtoto na hiyo mambo yote, lakini alikuwa ametoka akiwa amejua kwamba hakuna chochote kilifanyika na mambo ilikuwa yani kama alikuwa amekula aibu hiyo siku.
Yeah. Yes. Mimi kuku akikonjeka kwa nyumba, Feba huwa ananiambia we baba, we si ni pastor. Hii mambo ya kusema ati kuku akufe tu hapa hivi hivi, no. We ni pastor, anaamini nikiombea kuku atapo. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kuna wakati tulienda kwa kina Mama Dekla, tukakuta mbusi. Alikuwa mbusi kiwete ama alikuwa shida ilikuwa nini? Mbusi amesaliwa na kiwete kiwete hivi hata hawezi amka atembee. Unakumbuka? Mimi nikaingia kwa mbusi nikaanza kumwombea mbusi. Chomba alituambiaje? Mchomba si alisema mbusi alikuja akapona.
Naye akaanza kutembea.
Ya akatembea. Inaitwa imani. Hebu niwaulize, uko na mti nyumbani na huu mti hauzai na ni mti wa matunda mazuri. Kwani kuchukua tu imani na nienda kwa mti na niambia mti kuanzia leo utazaa matunda tena kwa wingi kwa jina la Yesu. Na mti uanze kuzaa matunda wakati wa msimu. Anza kufanya zoezi la imani kwa vitu vidogo vidogo unavyovidharau. Yes. Anza kufanya imani kwa vitu vidogo vidogo. Mtoto amekuja, amekuonyesha, amekuarusu, hivi kuna kitonda mahali kimetokea. Jifunze kupoint hicho kitonda na kusema kwa jina la Yesu na kukausha, kwa jina la Yesu na kukausha. Saa ile kinakauka, ndio una claim. Ulisanga akina Rashia akina Favor. Tu vitu tudogo tudogo tumetokea kwa mwili. Rashid siku moja ameniletea hapa, amejikuna kuna mpaka damu ikatoka. Mimi kasema na kuombea kwa jina la Yesu. Na weka hapo kitole. Siku mbili ananiambia imekauka. So atakuwa anajua siku zote kwamba kupitia maombi kuna nguvu za nani? Za Mungu zinatenda kazi. Wakati mwingine tulikuwa tunasema tunanyunyiza damu ya Yesu. Ilikuwa imani ndio ilikuwa inatenda kazi hata kama tulikuwa tuna apply vibaya. Kajoni alikuwa na shida. Nakumbuka kuna Kajoni alikuwa na nini? Nikaanza nanyunyiza damu ya Yesu hapa. Hata wewe mwenyewe. Nilikuwa nanyunyiza damu ya Yesu. Tunaona Mungu alionekana. Unajua mtoto wakati wote anajifunza, unajua waja kwa unajua application ni wakati umekomaa. Lakini mtu ambaye hajakomaa, application inaweza ikawa mbovu, lakini kile kinamata ni imani. Maana imani itasalisha. Si nimetamka neno la Mungu, naona matokeo yakitokea. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kwenye mali unaona hapawezekani, hapo ndio unafaa uexercise faith. Uexercise faith. Nani yako nyuma yako? Simama muangalie. Au chukue kipaza sauti nifanye kitu. Amwambie asimame.
Nachukua kipaza sauti hapo. Kuna maneno huwa unaongea kuhusu mzee wake, maneno ya imani. Mwambie sasa ndio hiyo. Kwenye changamoto za kifamilia, kuna maneno yeye huwa na maana kwenye unaona hamna tumaini, mama anaongea neno la tumaini. Mwambie sasa kwa kinywa chako mwenyewe. Maneno yenye hata sijui ilikuwa lini tena, sijui ni jana jioni tena, jana jioni nafikia tena umeongea. Mwambie sasa. Ya, mwambie life life. Apokee hilo neno na ataona likitokea kwa jina la Yesu.
Amen. Niangalie vizuri. By the way, mimi huwa natamka, mimi huwa nawatamkia maneno mazuri.
Sasa si huwa sema yeye, inasema tu yeye peke yake.
Huwa natamka kwa wengi wanawatamkia. Sasa ni yeye nataka kumtamkia yale ambayo wanaona.
Yeah. Yeah.
Mimi naona mume wako akiwa mtu bora. Na ninaona mume wako akiwa mtu ambaye atakuwa na tamanio ni kwa sababu ya Mungu, na ni mtumishi wa Mungu, na ni baba bora, na ni mume bora. Lako ni kuendelea kuomba licha ya kuwa changamoto ziko kwa sababu ya maisha. Na kila ambacho shetani anafanya, anajaribu kupinga kila ambacho Mungu anataka kitimie. So usikufe moyo, zidi kuangalia na zidi kuomba, kwa sababu huyo ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu mkubwa, mkubwa tena zaidi. Amina.
Glory to God. Tutaona matokeo yake. Amen. Glory to Jesus. So usipende kuliweka neno la Mungu kwenye hisia. Mfano, unahisi doubt kwenye fikra zako. Usiruhusu kufikiri kwako kwenye hisia zako kutawale. Nasema kwamba kuongea kuna nguvu kuliko kufikiri. Kuongea kuna nguvu kuliko kufikiri. Unafikiri kutokea ndani, hisia zinakuja, wazo linakuja kinyume, negative. Wewe liseme neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kuliko hizo hisia zako ambazo zinakutawala. Anataka watu wawili wakuje. Watu wawili wakuje hapa. Haya, simameni muangaliane. Sasa muangaliane, msiniangalie, angaliani kwa macho. Nataka muangalie huyu. Utaanza kufikiri kuhusu kuna chenye utaona, obvious ukiangalia mtu kuna fikra zitaanza kukuja namna unavyomuona, na wewe nataka pia umwangalie. Alafu sasa mimi nitamwangalia huyu ama nitamwangalia huyu. So hawa nataka waangaliane, lakini kuna kitu ataona ataanza kukifikiri, asiongee. Lakini mimi nitaangalia, mimi nitaongea kwa sauti, alafu niseme kile nataka kusema. So angalianeni. Hata wewe mwenye mmekaa sasa mnaweza angaliana nyinyi wawili hapa. Ona, nyinyi mko wawili, angalia. Kwanza hapa pia angalianeni. Wenye wako wawili wawili muangaliane. Alafu niambie, usiniambie chenye wewe unafikiri kuhusu mwingine. Muangalia tu kwa macho. Maana najua kuna wakati unamwangalia kuna wazo linakuja, kuna fikra zina generate. Kuna usiongee tafadhali, uangalie tu na utulie. Wewe angalia tu. Angalia na mpaka uanze kufikiri. Unapoangalia uanze kufikiri. Uanze kufikiri unachoona kwa mwingine. Uanze kufikiri unachoona kwa mwingine. Uanze kufikiri unachoona kwa mwingine. Haya, imetosha. Mimi sasa namwangalia huyu. Sasa huyu nikimwangalia, ninamuona ameshika Biblia mkononi na amevaa suti. Anaingia kanisani. Sasa mimi nimesema kuhusu huyu, na chako kimeenda wapi? Yaani unahisi je? Wakati nimetamka kwa sauti wewe unahisi je? Yako bado kiko ama kimepotea? Anasema kiko. Hajafikiria vizuri. Wakati mtu anafikiri amenyamaza, Mwingine akuja aseme kwa sauti. Wewe uliyekuwa unasikia kama umetulia, chako kitabaki kimekaa kinatoweka. Utahisi kimeenda. Ndio uzuri wa kusema kwa sauti. Endeni mkae, mmebarikiwa. Glory to God. Hallelujah. Mwingine akisema kwa sauti, utagundua sauti yangu ina interfere kile wewe ulikuwa unaona kwa mwingine. Narudia hivi. Mlikuwa mmekaa mahali mnaangaliana. Ona? Ona, mdada, vijana mko hapa, wasee mko hapa. Unamwangalia mdada unamtamani. Sasa unamtamani, unaanza nimwambie nisimwambie? Nimapproach ama nimapproach? Alafu jamaa mwingine wewe anakuta hapo umesupaa ukifikiri cha ndani, ya anakuja anamwambia, niaje msupa. Niaje mrembo. Yaani unapendeza. Yaani ningetamani tu, yani unipe tu muda niongee na wewe. Wewe ulikuwa hapo unakaa hapo umenyamaza unafikiri. Hebu nikuulize, wakati huyu anaendelea kuongea, wewe kile ulikuwa unafikiri bado kipo?
Akimeenda cha huyo.
Utakuwa unasikiliza cha nani?
Nasema ashasema.
Yako inakuwa imefutika kabisa. Basi mistari inapotea. Wewe endelea kuchora chora chini, ukichora chora chini ati unafikiri. Jamaa anakuja hapa ananyakua mtu ana. Haleluya.
Amen.
Maana huyu ambaye anaongea utakuta anainterfere mawazo yako. Anainterfere, hatimaye anaenda kuongea, anaendelea kuongea, utajikuta sasa either hasira imeanza kuinuka ndani yako. So kile ulikuwa unafikiri kimepotea, unaanza huyu jamaa naye si atoke hapa, kwani naye ana kiherehere aje? So umehama kwake, umetoa mtazamo kwa yule mrembo. Glory to God. Hallelujah.
Amen.
I hope unaelewa tofauti ya kufanya nini? To speak out. Hallelujah. So kile unachotafakari kwa ndani kinaweza kikapotezwa kwa sauti ambayo inakuwa imesikika. Glory to God. Hallelujah. Glory to Jesus. So penda kuongea. Lilete neno la Mungu kwenye kinywa chako. Leta neno la Mungu kwenye kinywa chako. Inaitwa practical life. Unafanya practical life. Na tamka life. Natamka kwa sauti. Changamoto zinapotokea zinatofautisha watu. Sasa hapo nataka uanze kuwa makini. Hapo nataka uanze kuwa makini. Na utaelewa maana ya somo hili, ukuaji wa kiroho. Chini ya somo kusikia sauti ya Mungu. So lilete neno la Mungu kwenye kinywa chako practically. Sasa sikia, changamoto zinapotokea zinatofautisha watu. Narudia, changamoto zinapotokea zinatofautisha watu wanaopenda neno la Mungu na wale ambao hawapendi neno la Mungu. Kwa namna ya kulitumia kwa kinywa inaainisha. Changamoto zinapotokea zitaainisha watu wawili, yule anapenda neno la Mungu na yule hapendi neno la Mungu. Maana yule ambaye analipenda neno la Mungu utaona ya kwa kinywa atasema. Yule ambaye hapendi neno la Mungu anabaki Kila atatoa kwenye kinywa chake ni nini? Changamoto na si neno la Mungu. Tuko pamoja? Glory to God. Aha. Sikiliza anachosema mtu wakati wa changamoto. Sikiliza anachosema mtu wakati wa changamoto. Yaani wakati wa changamoto, sikiliza kwa makini kila ambacho mtu huwa anasema. Utajua kama anapenda neno la Mungu ama hapendi neno la Mungu. Sikiliza anachokuwa anaongea mtu wakati wa changamoto. Kwenye somo hili nyuma Tuliona kwamba maombi yanatuweka kwenye sauti, kwenye kutii sauti ya Mungu. Si tuliona hivyo? Maombi inatuweka kwenye kutii sauti ya Mungu. Na tuliona Yesu kule Gethsemane, akiwa kule Gethsemane, maombi yake yalifanya kazi. Yesu akiwa Gethsemane, maombi aliyokuwa anaomba mpaka hali ya jasho lake ikawa kama damu. Maombi yale yalisalisha. Glory to God. Maombi aliyoomba yalisalisha, yalileta matokeo, yalimsaidia sana. Maombi yale yalimsaidia sana, na pia na neno la Mungu ambalo alikuwa nalo ndani yake, ambalo alikuwa analijua, ambalo alikuwa amejifunza. So kama nataja Yesu Gethsemane na maombi yake yalisalisha, ilimsaidia pamoja na neno la Mungu. Inamaanisha kwenye changamoto tegemea maombi, tegemea neno la Mungu. Neno la Mungu nalitegemea pia kwa kulisema kwa sauti. Glory to God. Hallelujah. Neno la Mungu linakuwa na matokeo zaidi kwenye maisha ya mtu anapoendelea kuomba. Neno la Mungu linakuwa na matokeo zaidi kwenye maisha ya mtu anapoendelea kuomba. Sasa ukijifunza neno la Mungu alafu uombi, utaona matokeo zaidi. Matokeo zaidi ni wakati ambapo naomba. Na kuna wakati nilisema kwamba maneno ya vinywa vyetu inaweza ikaenda umbali wa miaka hata 60. So maneno ndio sababu Mungu anataka maombi iwe kwa sauti, iwe kwa maneno, iwe sauti inasikika. Kwa sababu maneno yale unayoyataja yanaweza kaenda kwa umbali, inaweza enda umbali mno. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tulikutana na yeye, tulikuwa na kanisa la na yeye kwenye kanisa la End Time. Tukawa tunajikumbushana vile tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu, tunajitoa, wakati mwingine tunalala kwa hema, wakati mwingine tunalima mtaro ili stima iwekwe ndani, tuweke ndani waya ya stima. Vile tulikuwa tunafanya na kuomba na kuomba. Tukawa tunasemezana kwamba kama kanisa limesimama leo, ama kama maana changamoto ambazo hilo kanisa limepitia ni changamoto ambazo ziliwezesha hata mchungaji afike mahali ya give up, si ndio? Lakini maombi ambayo tulikuwa tunaomba miaka ile bado imemsimamisha pale kwa jina la Yesu. Amen. So maombi unaoomba leo yanaweza kukusimamisha miaka 60 mbele. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So neno la Mungu linakuwa na matokeo zaidi kwenye maisha ya mtu anapoendelea kuomba. So neno na maombi zinaenda pamoja. Neno na maombi ni vitu, ni mapacha, viko pamoja, vinaenda pamoja. Huwezi ukatenganisha maombi na neno. Ni sawa na kwamba mbingu ambaye ni mbingu penye Mungu anaketi, mbingu ya Bwana na nchi hii tunayoiona zinaitwa hivi. Mbingu ni nchi ambayo viko pamoja na dunia hii, ingawaje ni viko tofauti tofauti. Dunia ni tofauti na mbingu ni tofauti, lakini viko pamoja kiasi kwamba huwezi separate, huwezi vitenganisha. Ni sawa na kusema mauti na kuzimu ni mapacha, wanatembea pamoja. Pasipo kuwepo mauti hakuna kuzimu. Kuzimu ipo kwa sababu kuna mauti. Viko pamoja, huwezi tenganisha. So maombi na neno mapacha, huwezi tenganisha, vinaenda pamoja. Mkristo ambaye anataka aone matokeo kwenye maisha yake ni Mkristo anayejifunza neno pamoja na kuomba. Glory to God. Usiwe mtu mwenye kupenda neno asiyependa kuomba. Usiwe mtu anayependa neno, usiwe mtu mwenye kupenda neno asiyependa kuomba. Yaani wewe unapenda neno sawa sawa sana kabisa, ndio good. Lakini usiwe pia asiyependa kuomba. Ukipenda neno vinaenda pamoja na kuomba. Ukisikiza neno zaidi pia unaomba kwa muda mrefu. Glory to God.
Haleluya. Na usiwe mtu wa maombi asiyependa neno. Usiwe mtu wa maombi asiyependa nini? Neno. Unakuta aina ya watu wanapenda maombi, lakini wakifika kwenye neno huwapati. Maombi wanaitwa prayer. Wanapenda maombi sana, lakini ukija kwa neno wapa. Kuna watu wa aina hiyo. Kuna watu neno likianza tu kuhubiriwa. Kuna watu neno likianza kuhubiriwa anachukua noti vizuri sana. Vizuri. Ila wakati wa kuomba wanakuwa wastaarabu sana. Yaani neno likihubiriwa anachukua notes makini, lakini masaa ya kuomba ni mstaarabu. Nilikuwa nataka kusema hivi, kama uko hapa uko na simu yako inaweza ingia YouTube. Masomo ambayo tunajifunza kwenye mikesha ya viongozi kama Friday ya jana tulikuwa hapa kwenye mkesha na kuna masomo tumejifunza. Ningekusihi kwamba enda jifunze utengeneze notes kuhusu maombi. Tulisema kwamba kwenye kuomba hamna starehe. Tulisema hivyo. Ukiona uombi na jasho halitoki, yani you are just normal. Wewe unafanya, you are just playing tu. Unapika game. Maana namna maombi inafundishwa, hebu nikuulize, ukienda kusimama mbele ya jaji kutoa hoja zako na kujitetea, jasho halitoki? Kwanza namba ni utumii nguvu, yani nguvu zenye unatumia ni kutetea nini? Hoja yako. Jasho litakutondoka hata kama upasi sauti. Watu wanaomba na hakuna mzigo wa kuomba. Anaomba yani ni kama mtu ambaye anaona kila kitu kiko sawa, sasa naomba nini? No. Usikojee hali sikufikishe mwisho sasa ndio uombe. You just pray. Kuwe kuzuri, kuwe kubaya. Jizoeshe kuwa mtu wa kuomba muda mrefu. Glory to God. Hallelujah. Tuko pamoja. Sister Rebecca, congratulations. Tulikuwa naye hapa kwenye maombi ya 2 hours. He prayed. Nampa kongole. 2 hours. Anafaa shuhudiwe na Mr. Otieno hapa. Maana yeye ndio alikuwa amesimamia kitengo kile. So nafikiria yeye ndiye anafaa mshuhudie kwamba it did it good. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sister mama, anaitwa Agnes. Mama Agnes, Mama Agnes tena.
Sawa.
Yani Mama Agnes by the way anajaribu. Maana anasema amejifunza kuomba muda mrefu wakati ambapo hangeweza. By the way, huyu mama anajaribu. Hata mnaenda masaa mawili, utaona ameweka hiyo bidii. Anaomba. Maombi inakuongoza kwa kuomba zaidi. Hakuna kusema kwamba nimeomba maombi marefu, hatujue maombi imekuwa mengi sana tu. Maombi hayana kikomo. Hatimaye unaomba zaidi ndio inakuongoza kuomba zaidi. Glory to God. Rudi ujifunze hilo somo ambalo tulijifunza kwenye mkesha, litakujenga sana. Sasa kuna watu pande ya notes wanachukua, lakini eneo la maombi ni wastaarabu. Hapendi maombi. Hapendi maombi. Matendo ya Mitume 6:4. Tujasomako kifungu hata kimoja. Wow. Matendo ya Mitume 6:4.
Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4.
4.
Nasema na sisi tutadumu katika kuomba
Na sisi tutadumu katika kutumu katika kuomba, manake ni mwendelezo.
na kulihudumia lile neno.
Na kulihudumia hilo neno. So watadumu pia kwa kulihudumia lile neno. So tunaona kwamba maombi na neno zinaenda pamoja. So fanya vyote ili uweze kuona matokeo ya kutosha katika maisha yako. Fanya vyote. Tutadumu katika kuomba na kulihudumu hilo neno. Maanake fanya neno pamoja na maombi, vyote tembea ndani yake, utaona matokeo yenye nguvu. Haleluya.